Sasa najua jirani yako angekuja. Hallelujah. When the Lord says, I was touched by the instruction of the Holy Spirit when this topic came to me. Na tangia jana hiyo nimekuwa nikifanya juhudi sana zaidi kuangalia mistari ambayo inamalizika ikisema declares the Lord, says the Lord, God says. Ziko mingi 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 mingi, na ninakuambia nimeguzwa kwa sababu yale mambo ambayo Mungu ameyasema, I tell you ni mengi na ni mazuri. By the way, go do your own research. Nataka mjaribu kusoma Biblia kuliko vile huwa mnasoma. And every verse is useful. I always say hata kama ni ile verse yenye imeandikwa majina peke yake, kuna verses mingi hazina maneno mengine, ni majina ya watu. It is still useful. Ukiwa uko na Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kujua ni kwa nini hao majina yameandikwa verse mzima kwa Bible. But now to make it more interesting, wakati unaposoma neno lenye Biblia inamaliza ikisema says the Lord or declares the Lord, depending with your version, hiyo mistari hata kama ulikuwa umeshushika namna gani, huwa inaanza tu kukusaidia, maana hapo una uhakika, sio Petero amesema, sio Paulo. Maana unajua watumishi wanaweza wakasema, lakini usiamini wamesema, but hiyo inasema vizuri sana, says the Lord. I can speak to you something here, na nikuwe ninaongea sauti ya Mungu niseme na Bwana anasema, lakini uichukulie kawaida, lakini yenye imeandikwa kwa Biblia you don't take it lightly. Now when the Lord says, nilikuwa ninawazia mstari ambao hata sikukuwa ni usome leo, lakini and I'm not going to take it as the verse that I'm going to preach, but nataka ufungue na mimi Psalms chapter 37 verse 4. This is a very common scripture. Let me start by that one. Tutarudi kwa verse yangu ya kawaida baadaye. The book of Psalms chapter 37 and verse 4. My version says, take delight in the Lord. Kuna NIV version zingine zinasema, delight yourself in the Lord. Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Now, hapa hawajasema now says the Lord, lakini inakuhakikishia kwamba Mungu atafanya hivyo. As long as you take delight in him. Kiswahili huwa inasema nini? Furahieni katika Bwana, naye atawapa haja za mioyo yenu. Nikawa ninajiuliza katika maisha ya wanadamu, haja za mioyo yetu ndizo zimefanya wengine wetu hatujajiweka sana in terms of commitment kwa mambo ya Mungu. Wewe una haja ya kukuwa milionea na ukaona aliyekuwa milionea na ukamjua alikuwa anafanya kazi na Sunday ndio alikuwa na wateja wengi. Kuna wale ambao walijua ya kwamba haja ya moyo wao ni kupata ndoa ambayo aidha mke ama mume, because it's vice versa, ako na doo. Sasa wewe utakuwa umeomoka. Na ikawa ni haja ya moyo wako, you are right, na hata hiyo ndio mzuri sana, lakini ukanyemelea ukaona lazima ning'oe mtu fulani, na namna ya kumng'oa lazima nitamwendea mahali nipewe kale ka kitu kenye nikiweka kwa mdomo, nikimsalamia anaanza kusema hivi. There are so many ways that you can do it possible.
Possible as long as nipate pesa. Hata kama ni shimo yenye imejaa manyoka na nione pesa ndani, utashuka ndani. Ning'ang'ane na manyoka, bora nitoke hapo na pesa. You can't do anything possible to get what you want. It is simple. Just delight yourself in the Lord. And then whatever there is as a desire in your heart, yeye ndiye atakayefanya nini? Hakikisha wewe umepata. In fact, it is very simple. Anasema he will give you. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na mambo ya kifedha sana, hapo ndio mahali penye unaweza fanya chochote kile usikufe maskini. Kuna motivational speaker mmoja nilisikia akisema kwamba kuzaliwa maskini inakuanga ni lazima, lakini kukufa maskini sio lazima. So hakikisha by the time unakufa umekufa kama tajiri. Alafu ukikufa kama tajiri na una pesa, kwa sababu hiyo pesa utakuwa nazo ukienda penye unaenda. Where you will go, will you have that money? That money is not useful there. Uliza tajiri ambaye jina lake lilibanwa, yale maneno aliona Lazaro akiwa ng'ambo ile nyingine. In fact, alipeana ujumbe wenye ulikuwa tofauti. You know, if a rich man would have died na akaenda akakaa mahali pazuri na akaishi vizuri, ile ujumbe angepeana, angesema tafadhali enda ambia watu wangu hiyo pesa niliipata kwa njia ngumu sana, wasiharibu, wazidi kuinvest. Magorofa nimewacha 20, nataka kwa mwaka mmoja ikuwe 40. Lakini alipeana ujumbe mgani? Enda ambia wale wazee, hiyo gospel yenye inapreachiwa huko na hawataki kushughulika nayo. I wish wangelijua. Wa embrace hiyo kitu.
Gospel.
Hiyo maneno ya madola hiyo, sio ya muhimu sana. Ni ya muhimu ndio, lakini sio sana. Let our focus be different. Tuachane na ile mambo. Hiyo familia yangu penye niko na vile nateseka, singelipenda wakuje mahali hapa. Now the desire ya moyo wake hangeweza ipata, maana hakukuwa na nafasi nyingine ya kuipata. He was already dead. What about you who is alive? What about me who is alive today? Nimesema kitu ambacho kinatuzungusha sana ni pesa. Pesa, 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 pesa. And I said pesa is good. Kabisa, mi nataka nirudie mara 100 msikie, pesa ni nzuri, lakini sio nzuri sana kama kumfurahia Bwana. Now, just take it as a very simple matter yenye utaelewa vizuri. Wakati wewe unapofurahia katika Bwana, vitu vyote vinavyohusiana na Bwana hubembelezwi kupatikana mahali pale. Jinsi vile unavyofurahia kazi yako ile. Kuna siku bosi amewahi kuandikia message jioni anakuuliza, na utakuja kazi kesho kweli mpendwa? Unajua tumekumisi wiki yote. Na sijui kama hii wiki tutakuwa na wewe kwa kazi. Hebu jiulize pia swali. Yeah. Ama ifike aende aseme, na sasa hiyo pesa yako tukiona kama tunaweza kukupea kidogo, alafu hiyo ingine, unajua kazi haikuwa mzuri mwezi, sasa next month fanya kazi vizuri tuone kama itajaa. Hawezi kukuandikia vitu kama hizo. Sisi ndio tunajaribu kubargain na wewe kwa sababu tumeona hali yako haijakuwa nzuri sana, tunakwambia sasa, wacha tithe hii mwezi, wacha tuiruke kwanza tuone vile mambo mengine itafuatia. Mpendwa, unajua wewe ni wetu na tunakuombea sana. By the way, last Sunday niliwaambia mimi mhubiri akihubiri lazima nishike kitu kimoja ya kwenda nao nihubiri siku nyingine, na nitahubiri hapa hiyo ujumbe ya Pastor Nixon, Matthew chapter 8. Mtu wa dunia anataka maombi na sio lazima Yesu aende kwake.
Wewe nisipokuja kwako ukiwa mgonjwa unakataa kukuja church. Ai. Maria, Pastor umenisaidia. Hiyo ni ujumbe nilipata.
Mtu wa dunia.
Mtu wa dunia anataka maombi ya simu. Wewe lazima pastor akuje kwa nyumba. Asipokuja hiyo church sio nzuri. Hai. Jamani. Delight yourself also in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Amen.
That is a version that I've ever read and I know it. Kwa hivyo chochote tunachokitamani, and the Lord has said he will give you. Unajua mimi kama kuna kitu cha nyewe kinanifanya najua nitakuwa mdosi. Mke wangu anasema alikuwa anatafuta mstari ambao inasema all silver and gold is mine, says the Lord. Na hakukuwa anajua iko wapi, akafungua tu Bible hivi for the very first time akapata penye iko, nikajua it is a confirmation. Huyo ni Bwana amesema. Ai, mbona Mungu asitende? Mimi wacha nikibishane na mambo yake, hiyo ingine mwenyewe atatengeneza tu hiyo njia. Is the Lord. Kwani yeye anasema anadanganya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Numbers chapter 11. That was my topic and the verse that we are going to read. Numbers chapter 11 and verse 18. This is a very wonderful message that I've ever preached to myself. Tutasoma mpaka verse 23, 18 to 23. Na kwa haraka sana Mungu atanisaidia nisonge mbele nayo. Tell the people, consecrate yourself in preparation for tomorrow. When you will eat meat, the Lord heard you when you wailed. If only we had meat to eat, we were better off in Egypt. Now the Lord will give you meat, and you will eat it. Verse 19. You will not eat it for just one day or 2 days or 5 days, 10 or 20 days, but for a whole month until it comes out of your nostrils and you loathe it, because you have rejected the Lord who is among you and have wailed before him, saying, why did we ever leave Egypt? Verse 21. But Moses said, here I am among 600,000 men on foot, and you say, I will give them meat to eat for the whole month.
For a whole month.
Will they have enough if the flock and herds were slaughtered for them?
Have enough.
That's a question. Would they have enough if all the fish in the sea were caught for them?
Fishes were caught for them.
That's another question. Then verse 23, the Lord answered Moses, it is the Lord, is the Lord's arm too short? A question. Now you will see whether or not what I say will come true for you.
Will come for you.
What the Lord says, if it will come true. You know, God is Almighty God. Bwana Yesu asifiwe. That means God cannot be limited in any way. And the Lord our God is not even supposed to mention the word if in his statement or whether in his statement. But because of the doubt of his servant Moses, the Lord had to use the word whether, na ametumia mahali if. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaona ni kana kwamba huyu jamaa kwa nini haamini kwamba hii mambo inaweza fanyika. Kwa hivyo wacha nimwambie kwamba atashuhudia aone iwapo inaweza fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Msiwahi fikishana hapo na Mungu. You know, there is a lady in the book of Luke ambaye alikuwa na matatizo sana, akaenda kwa Yesu akamwambia, if you are willing, heal me. Yesu alimwambia tu, yes, I'm willing. Wewe unafikiri Yesu anaweza kosa kuwa willing kweli? Tangu lini? Mungu hawezi kosa kuwa willing.
Wakati anataka kufanya jambo ama unatamani akufanyie jambo, kitu cha kwanza chenye nafaa ukuwe na uhakika wakati unapomjua Mungu wako, inafaa ujue ya kwamba ako na uwezo wa kukufanyia bila tashwishi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how difficult it may look. Na ndio maana tunaanza hapa, Mungu akiwa ameamurisha mtumishi wake akimwambia, ambia watu wajitakaze ni kwa sababu ya kesho, wajiweke tayari ni kwa sababu ya kesho, wawe tayari ni kwa sababu ya mambo ambayo wanayatamani ya kesho. If somebody can ask you why are you working today, so utamwambia ni kwa sababu ya watoto wangu kesho, sitaki waishi vile mimi niliishi. I was recently talking to a friend, nikamwambia mimi nimesoma nikienda shule bila viatu, na ikahappen baraka zikakuja kwa hiyo area, wakatengeneza lami. Na unajua Western manjia sio, yani manjia sio pana sana. Sasa hakuna mahali pa watu kutembelea, mnatembelea tu penye hii lami iko. Mumeenda lunch, mnarudi saa 7:30, jua imewaka, lami haikanyagiki. Unaendea visigino kidogo, unabadilisha, unaendea vijidole vya mbele, lakini ufike shule. You don't have shoes. Ile viatu yenye uko nao, kuna raba zilikuwa zinaitwa ngoma. Ungoje mpaka siku ya kwenda church ama kama kuna function ndio utavaa. Unavaa mara tatu, ikikaa by the time unaenda function ya ile, kumbe vidole zilikuwa kubwa, viatu vimebakia ndogo. Na nikasema watoto wangu hawatasoma vile nilisoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtahakikisha wao wamevaa viatu kwa mguu. Na inakuwa ni tamanio la kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote chenye unakifanya leo ni kwa sababu ya kesho ya watu ambao wako katika maisha yako. Na Musa akawa amebeba kesho ya wana wa Israeli kwa mgongo wao. Maana hapo nyuma kidogo walikuwa wamenung'unika, wamemuuliza, wewe bwana Reverend, yaani huko tulikuwa tunakula nyama, hata kama tulikuwa tunalima matofali, hata kama ilikuwa mzito, huko tulikuwa tunakula nyama. Hapa tumekuja tuko na wewe, unatuambia unatupeleka mahali ambapo ni pahadi, lakini hata nyama mazaa hatujawahi cheki. Unaendaje hii game? Hii life unatupelekaje wewe mzae? Biblia inasema wakanung'unika ndani ya mioyo yao, wakasema wewe afadhali ungetuache huko, kwani ni makaburi ilikuwa hiyo iko huko, tukuje tukufia hapa jangwani. Katika hiyo hali kukawa na conversation na kati ya Musa na Mungu. Basi Mungu akamwambia, tell the people, concentrate yourself in preparation for tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wacha wajiandae. Na kujiandaa haikukuwa wafanye mambo mengi yenye ingefanyika. Kujiandaa ilikuwa waweke imani yao kwa Mungu kwa sababu ya hiyo kesho. Wewe umesikia wameandika mahali kwamba now set the tables ready for tomorrow, or go and borrow sufurias we want to make Now.
Beef stew.
Hapa wenye watataka choma watapata. Kiongozi wao ni Abii, anajua maneno, atawapanga. Hakusema hiyo, hakuongelea mambo ya masufuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakusema sasa mtafute kuni ya moto. Yeye alitaka watu wajitakase tu, wakuwe tayari, imani yao ikuwe tayari, expectance zao zikuwe katika Mungu ambaye ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo hali ikakuja kujulikana ya kwamba wakati wanaambiwa hivyo, wao ndani mwao pamoja na kiongozi wao bado hawajaridhika. By the way, mambo ya imani ni tofauti sana. Imagine wewe unaambiwa ukae tayari, kesho mtakula sana. Listen what the Lord said, when you will eat meat, nyinyi mjiandae tu, kwa sababu hiyo nyama yenye mlikuwa mnalilia wakati sasa umefika, ni kesho. Bwana Mungu akisema ujiandae kwa sababu ya kula nyama, uko na haja ya kuuliza maswali kweli? Sikia vile walisema, the Lord heard you when you wailed. Walikuwa wamelia, Wameteseka, wamehangaika kwa sababu tu ya nini? Jangwani kwa kuna buchari. Na kwa sababu walikuwa wamefinyika, ikawa ni lazima Mungu aseme, mimi nimesikia kilio chenu, na kwa hivyo nimejiandaa na nimejipanga kwamba mnaenda kukula. Lakini sikiza, the Bible inasema kwamba if only we had meat to eat. Sasa ni hao wanaanza kuongea, they have the assurance, lakini wanasema iwapo tu tungelikuwa na nini, nyama ya kukula. Bado hawaamini Mungu anaenda kuwatendea. Na hili ndio tatizo tuko nalo kama Wakristo. Hata Mungu akiwa amesema na amejipanga, amesema kwamba kesho kuna kitu naenda kukufanyia, wewe bado una complain and you are talking against what the Lord is talking about. And this really shocked me. Sikiza their response. If only we had meat to eat. That was their cry. We were better off in Egypt. Hayo ni maneno yenye walikuwa tu bado wanafanya nini? Wanalia na yamejaa ndani ya moyo wao, bado ndio yamejaa kwenye mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu hakiwezi kufichika mbele ya Mungu ni kilichoko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. You can be in a discussion with God today, but deep inside your heart, you are still holding on your past. You are still meditating and thinking of your past. Bado wewe unaangalia tu manunguniko. Pastor Nixon amesema hapa, tunakuombea, tunakuambia enda sasa, umepata kazi. Ukifika kwa geti pale unaanza kusema hey, na serikali ya Ruto inaandikanga watu kweli. Na hapa tumemaliza kukuombea bwana. Kwani hujawahi sikia watu wameandikwa kwa hii serikali? Ama wakati aliingia kazi zote zikasimama, nobody was employed. People are working. Bwana Yesu asifiwe. When the Lord says, inapaswa imani yetu ikuwe imedhibitika na imekamilika ya kwamba Mungu amesema na hilo litafanyika. Mungu akawa amesikia na akataja kitu chenye alisikia. We were better off in Egypt. My friend, you can never be better off in Egypt. Bwana Yesu asifiwe. You can never be better off in Egypt. If the Lord says, I'm taking you to the land of promise, you cannot have Egypt in your mind. Wapendwa, kuna watu wenye ni watu wa Mungu na Mungu amewapangia mambo mema in the coming days, lakini kwa sababu wamejishikilia na penye walikuwa, penye Mungu amekwisha watoa, mioyo yao ingali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I said one day, na hiyo siku niliongea nikiwa nimetoka Kamulu nikapita, nikapata duka moja yenye nilikuwa ninajua sana, so it was on a Saturday. Nikaona unajua wanapita kama mlango imefunguka, so nikapita kama imefunga, wakaandika pale, "We don't open on Saturdays, it is a Sabbath day." Sasa nikajua kumbe wakati imefunga ndio nikajua vile wameandika. Those people are not compromising. Na nikapata ufunuo, nikaambia mke wangu, I wish watu wetu hawataandikwa kazi na watu ambao watadhamini mambo yao na wasidhamini mambo ya watu wetu. It began to give me a burden of praying for our people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndo nilianza kuombea watu wetu na nikaanza kuomba sana kwamba Mungu ape watu wetu kazi yao ya mikono yao iwapo wameajiriwa, ili wakuwe their own bosses. Such that mtu anaweza amua leo, mimi ninafunga kazi, ninaenda kutumika kanisani na bado ako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza.
Amua nitafanya kazi mpaka saa 11 nifike kwa maombi ya Wednesday mapema by 5:30. Na nikimaliza saa 1 naenda kwa nyumba kutulia. Na kweli chenye Mungu atakuwa amekupa kitakuwa cha kwenda kutulia hiyo siku. You don't need even anything more. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa katika maisha ya Kimisri kuna vitu zenye licha ya kuwa umefinywa, huwa unafika mahali unaafadhalisha kufinywa ukiwa unaendelea kukula nyama ya Misri. Wenye walikuwa hapa first service kama wamesikiza mahubiri, kuna kitu lazima wameshika. And that's why I always urge you, ukienda home hiyo bundles zako, sikiza hizi vitu zinakuanga YouTube. Pastor Nixon amesema tunaweza tukakuombea, unawacha shughuli zenye unawacha wewe, mambo yako inakuwa sawa, umeshika laini ya Mungu. Kuna vitu zenye umeachana nazo hizo za masponsors na nini, alafu nyumba inakuja inafungwa. Unaweza wacha hata hiyo kazi yenye sisi tunasema ni ya Misri. Ukikuja huku unakuja kama umeingia kwa jangwa, unapata vitu zimekuendea mbaya mpaka unajiuliza, kumbe hata kama alikuwa bwana wa mtu, si afadhali tu ningejishikilia hapo bwana, singekuwa kwa hii maisha yenye niko ndani. Ningejishikilia shikilia nikingoja hali nyingine nione vile kutaenda. Katika hii jangwa wewe amini Mungu. Wakati Mungu amesema jambo, hapo ndio sasa unasema nimekuwa nikiteseka na kumbe the Lord has said. And that is his word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I came this morning, I was sharing with my wife kitu, nikamwambia kuna wakati nilikuwa Cape Town. Na baadaye tumeongea hiyo kitu mpaka nikafika hapa, na sasa wacha tu niiongee kidogo. A lady came to me. Akaniambia, Pastor, nimepata kazi, lakini hiyo kazi licha ya kuwa niliapply na nilitafuta sana, hiyo kazi tunafanya mpaka Jumapili. Watu haitu. Nikamwambia kama umepata, rudi kwa wao washukuru sana kukupea nafasi ya kufanya kazi na wao. Lakini uwaambie hauchukui hiyo kazi kwa sababu Sunday wewe huwezi fanya kazi. Kwa hivyo wakusamee, hautaki kazi tena. That lady hakuniuliza maswali. But it was on a Sunday, siku kama hiyo after service nimemaliza kuhubiri. Monday alienda. And you know she was supposed to report on Wednesday. Monday akaenda akawaambia, hiyo kazi nimeshukuru mliniconsider lakini sitaki. Why? Mimi mambo ya Jumapili hapana. Wakamwambia it's okay. Let us give the opportunity to another person. Akasema thank you for considering me but it was not mine. Akawacha kazi akaenda. The same month, wiki ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, ya tatu akaitwa. Sasa hakujua anaitiwa nini. Kufika akaambiwa, tumeona kama wewe unaweza wacha mshahara kwa sababu ya Mungu wako, we can trust you more. Akapewa sasa kazi kubwa kuliko ile alikuwa amepewa. The same month alikuwa kazini. And you cannot imagine hiyo mwezi yenye hapo amefanya kazi alilipwa. Kumbe hiyo siku tu yenye alikataa kazi, yeye alikuwa amewekwa kwa system. Hapo kwa kazi. Imagine kama ingekuwa ni wewe. Tusemezane tu ukweli. Ungeniambia pastor, yenyewe nimepata kazi ni ya majaribu lakini ni mzuri. Hakuna ya majaribu yenye ni mzuri. So I was sharing with my wife, nikawa namwambia shida yenye tuko nao kama pastor, somebody comes to consult you. Lakini unapomwambia kitu akitoka hapo kama haijamridhisha, anaona umemkosea. Unakuja tu unaniambia nimepata kamutu. Na mimi nakuambia vile nimechungulia hapo kamutu kapo. Sio hiyo laini ikishika vizuri. Wewe unapita huko kando unaenda mnaoana, mnasema pastor yako na wivu. Mimi nitakuwaje na wivu na mimi niko na mke wangu bwana. Mimi niko kwangu nimetulia. Sasa baada ya muda kikiumana ndio unakuja unasema pastor mniweke kwa maombi. Tutakuweka tu maana wewe ni wetu. There's nothing we can do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa jamaa wakasema ni afadhali Misri, maana kule tulikuwa tunakula nyama. Biblia inasema now the Lord will give you meat and you will eat it. Sasa kunaweza kukuwa na assurance kuwatoa mahali ambapo walikuwa. You can be working mahali ambapo haustahili kufanya Kazi, lakini ukitoka pale Mungu anahakikisha you will still eat licha ya kuwa hufanyi hiyo kazi.
Sure.
I was just sharing juzi before ni record mambo ambayo nimeweka kwa YouTube, mtaiona labda. Na jamaa mwenye alikuwa ananiita, tumekuwa naye hata hapa jana nje tukiongea na akarepeat the same. Kuna hoteli tu hapa Joska, mwenye hiyo hoteli ni mwanaume na ako na mke, lakini ameandika warembo mtupu, na hao warembo kila mtu lazima alale naye. Sasa sio mbali, ni hapo. Ukitaka job lazima uingie box ya jamaa, na amekupea warning, mke wangu asiwahi jua. So wewe ku maintain pale sasa unakuja unasema hii kazi ni ya majaribu, lakini kwa sababu sina vile watoto watasoma. Wewe wachana na watoto watasoma tu kama uko kwa hiyo kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because it is the Lord who has said. It doesn't matter the kind of wilderness you will be going through.
Sure.
Wewe hakikisha chochote kile unachokifanya haukumbuki na kuembrace mambo ya Misri. Yale ni mambo ya kidunia na watu wa dunia, wachana na wao. Focus on the things that will make even your reputation before God kukua yenye inaweza tajika na Mungu aseme huyu wenyewe ni mtu. Unaona verse 19 inasema kwamba hamtakula tu kwa siku moja wala siku mbili, hata sio 5, 10 ama 20, mwezi mzima. Yaani Mungu akataka kuambia, for me when it comes to supplying. By the way, I loved this when we talked about the whole month. Kumaanisha unaweza kaa kwa nyumba the whole month. Umekataa ile job ya vituko, lakini at the end of the month ulipe rent.
Na utalipa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kosa kucompromise biashara yako, but by the end of the month utakuwa na faida, utalipa ile nyumba ya biashara na utalipa ya kwako.
Yeah, kwa jina la Yesu.
Because the Lord has said. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lenye Mungu anaweza kosa kulifanya. Ni sisi tu wenyewe tumeona ya kwamba kuna vitu zenye Mungu hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Let me go quickly.
Amen.
Verse 20 inasema, but for the whole month until it comes out of your nostrils and you loathe it. Yaani Mungu anasema mimi nitawapea mkule mpaka itokee kwa mapua. Sijui kama wazazi wako hapa. Umewahi nyonyesha tu mtoto, especially wa mama wanajua hii. Unyonyeshe tu kajamaa kashibe mpaka kasitolee hiyo maziwa kwa mdomo kana. Kakishiba tu vizuri, saini ya kushiba vizuri kanatoleaga wapi? Kwa mapua. Wamama wanaelewa hii maneno sana. Yaani Mungu anakwambia nitakulisha mpaka penye tatokea. Wewe mwenyewe utajua mimi kama mtoto wa Mungu nimeshiba, niko sawa. The satisfaction we want. Huyu Mungu tu ambaye tunamtumikia ana uwezo wa kufanya kitu chenye wewe huko umetarajia. In fact, you can be working na unafanya kazi yako vizuri, unakuwa mwaminifu mahali pale. By the time watu wanalipwa end month, unasikia wewe wanakuweka kando, wanakuambia tumeona tukuongezee, maana kazi yako hii mwezi tumeona iko sawa. Na sio hata kwa sababu ulikuwa unafanya mpaka Sunday, ni kwa sababu zile siku zenye ulifanya peke yake tu zimetoa matokeo. I was telling my wife, we were talking hapa na watu wetu kadhaa, tukawa tunajiuliza kwani hawa wachungaji wenyewe wanatembea na kikosi cha watu, unapata protocol, ma-ushers wako na wao nini na nini, kwani hawa watu hawana job? Nikamwambia hapana, watu wako na kazi, only that wanakuanga wamepeana programu yao kazini. Maana hawa watumishi hawakuangi na program ya kushtukia. Ameandika diary yake, tarehe 20 itakuwa mahali fulani, mwezi wa fulani tarehe 2 itakuwa mahali fulani. So hiyo diary jamaa anaenda nao kwa bosi, anamwambia please, for the sake of God and my pastor, hizi masiku utakuwa unanipa angalau 4 or 5 hours hivi na kidogo, alafu narudi. Na bosi anakuambia kuliko 5 hours, wacha tu nitakupa the whole day, go and serve. Wewe unafikiri atakataa?
Hawezi kataa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amesema ya kwamba nitakubariki licha ya kwamba unaona Misri kule ulikokuwa ni kuzuri sana, vitu vyenye ulikuwa unapata Misri nitakupa na nikuongezee zingine mpaka zitokee kwa mapua yako. Anyway, what I love the most, the Bible says, because you rejected the Lord who is among you, And you have wailed before him, saying, why did we leave? Why did we ever leave Egypt? Na Mungu alikuwa anafanya haya mambo sio kwa sababu wameomba. Nataka mnipate vizuri sana. Sio kwa sababu wamefunga, lakini kwa sababu walikuwa wanalia, na walipokuwa wanalia wakawa wanashindwa ni kwa nini tulitoka mahali ambapo tumetoka. Sasa Mungu alikuwa anawatendea ili wajue ya kwamba mahali penye walikuwa hapawezi kuwa pazuri kuliko mahali penye Mungu anawapeleka. Because you have rejected the Lord. Walimkataa tu Mungu akasema, ai, hiyo story si hatuko. Sunday mimi lazima nikuwe tu job. Ai, hiyo yenyewe hapana. Basi hata kama wanasema ni nini, I must just not work. And that is what is killing Christianity. And most especially watu ambao tunaongea kwa ndimi. Kuna makanisa zenye ni za dini nazijua vizuri sana, na Sunday saizi zimefurika. By the way, I know watu ambao wanashiriki kwa hizo makanisa za dini. Mtu anatoka hapa na anaenda church Kawangware na hajawahi chelewa.
Every Sunday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi watu wenye tunaongea kwa ndimi, huwezi fanya evangelism Kantafu maana ni mbali. Ish. Na hata ukienda kufanya evangelism Kantafu, mtu akikwambia huku ni mbali na Malaa, unashuhudia naye unasema na yenyewe huku ni mbali, lakini Mungu atakupa neema tu upate kanisa ingine. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha huyu mtu atumie pesa, akuje atafute Yesu. Nimekuwa mahali on Friday. Yeah, it was on Friday, yeah. Na Waislamu wawili wakakutana. Hawa jamaa, mmoja alikuwa ameita mwenzake kwa simu. Huyu mwenye aliitwa alipokuja, trust my word, I swear before the Lord. Huyu jamaa hawakuongea dakika mbili. Mpaka nikashinda kwani hawangeongea kwa simu. Jamaa alikuja tu akaongea tu kidogo tu na nikasikia akasema, wacha niende nikaswali. Sijui. Akachomoka akaenda. Dakika mbili hazikuisha. Na huyu naye akawacha shughuli zake pale na akachomoka kwenda kufanya nini? Kuswali. Ai. Unajua nimeangalia nikasema, kwani tulikosea wapi sisi? Sisi tulikosea wapi? Ambapo sisi we don't care about our going to meet our maker in a service like this. Yaani tuko tu. Verse 21, wacha tusiende huko sana. But Moses said, I am here among 600,000 men on foot. And you say, I will give them meat to eat for the whole month. When the Lord says, but somebody who has ever spoken to God one on one, ndio anasema, and you say. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua Mungu vizuri sana na una argue naye, unamwambia Mungu na unasema, ai, hata kama ni mapepo hiyo naye ni zaidi. And you say, I will give them meat to eat for the whole month. Sasa anaanza na reality. Will they have enough flock? Sasa hiyo ni reality. Unaweza nunua gari wakati wa hii gava. Eh? Tunaanza ma reality. Hey, na vile siku hizi visa ya US ni noma. Unaweza enda Amerika. Facts gani zingine? Na hii kansa hii mmewahi ona mtu akiwa amepona. Kuna ma reality zenye nyinyi mnakuanga nazo tu za ground. Hizo ni zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sio za Mungu. Musa aliangalia reality ya ground akaona hapa, huyu Mungu anatupanga bwana. Mpaka anajiuliza ni mifugo mingapi inaweza tafutwa ikaletwa nchi. Unajua baadhi hata jamaa labda hapo anaangalia hiyo mifugo, alikuwa anaangalia ni wajamaa wangapi watachinja hizi ng'ombe zote.
Jikoni gani itatosha?
Na labda kwa kikosi yake hakukuwa na watu zaidi ya 20 wenye wanajua kuchinja ng'ombe. Sasa akaona hapa yenyewe Mungu ananipanga. Zitachinjwa aje? Maana ako na watu 600,000 wanaume
Hesabu wa mama.
wenye wako kwa miguu. Sasa hebu jiulize, na namba ya wamama ni mingi kuliko ya wazee. Hata hapa church tuko wazee wangapi? Wacha nihesabu kwako kwa kamera anyway. Alafu wana wamama. Ina maana wamama walikuwa kama walikuwa chache sana, walikuwa 18,000.
Ukweli. Kucheka watoto.
18. Na hawa jamaa unajua walikuwa kwa safari ya miaka 40 wanazaana. Kumaanisha hata kama hiyo maneno ilikuwa inafanyika kwa mwezi wa 30, yani mwaka wa 30, kuna majamaa walikuwa wamezaliwa wako na 29 years. Hao ni wazee tu. Ni watu wakubwa. My friend, and you want to feed these people nyama mwezi.
The whole month.
Aish. Yesu hata penye alikuwa anakaa hivi alikuwa anaangalia anashindwa, bwana yenyewe jamaa hii argument yake ni kama iko sawa tu, lakini imani ndio imekosekana. Na unaweza kuwa uko kwa shida mpendwa, lakini unapoweka the reality of what you know na uone kweli mambo hayawezekani, lakini ukiwa umesema when the Lord says, Mungu amesema na amesema, I want to believe it and that is how it is. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama kuna kitu chenye nimekuwa nikitembea nikifurahia ni what the Lord said in Isaiah 54 verse 17. Mimi najuanga there is no weapon forged against me that will prevail. Hiyo wanatembea nikijua, I tell you the truth, because it is the Lord who says. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba and if there is any tongue that will stand to condemn me, I'll be there to refute. Yaani ile yenye mtu tu anatoka kwa anasema, ah, pastor wewe unataka kujenga kanisa wakati gani huu? Kwani uko na watu wangapi church? Wanaweza changa kujenga hiyo church? Na mimi nasimama na refute, nasema my friend, I am going to build. Hao wenye wako watachanga na zingine zitapatikana kutokea penye Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, I love it because pale chini kabisa, can somebody just get that verse for me please? Maana inasema hapo, and this is the inheritance.
Of the children of God,
Aish. Bwana Yesu asifiwe.
of the righteous.
Kuna yenye inasema the heritage. 34:17. Isaiah 54:17.
No weapon formed against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you.
Yes.
This is the heritage of the servants of the Lord.
This is the heritage of the servants of the Lord. Now the Lord is saying, and I'm his servant. And hebu fikiria tu. Na ndio maana huwa nawachanua hapo kila siku, mtumike. Just be a servant of the Lord. Juzi ndio nimekuwa nikiongelesha teacher hapa nikimwambia, teacher, wewe hakuna vile unaweza shindwa na life hii town uame uende ushago. Maana hata Mungu anajua ni mtumishi wake, wewe unacheza keyboard. Kwani utaenda kwa nini ushago? Whether you will be working or not, God will make sure that you are here because you are his servant. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unapokuwa mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza chenye nafaa ujue ni kwamba wewe kuishi mahali penye uko ni lazima. Kukuwa sustained mahali pale ni lazima, kwa sababu kuna kitu cha Mungu chenye ukikosekana hakitafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you think hii church hata leo ikisemekana ya kwamba watu hawatoi sadaka, mimi nitashindwa kulipa nyumba nifunge church niende ushago kweli? Kwa sababu Mungu anajua siko hapa kwa sababu ya sadaka, niko hapa kwa sababu ya mioyo yenu yenye ameniaminia mimi kama mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why kama uko na rafiki mwenye aliwahi funga church, Uchungulie vizuri sana, una siku moja muulize ile mioyo iliaminiwa kwako iko wapi saa hizi wakati umefunga church. God cannot allow it. Sasa wewe kukua katika hii town, it is not because you are working. You are being in this town, it is because you are serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And therefore when the Lord says that there is no weapon formed against you will prosper, ni kwa sababu Mungu anajua wewe haifai ulemewe ama uumie ama uangamie wakati unapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. In fact, I love the last part of it, inasema, and this is the vindication from me. Mungu ndiye anasema this is the vindication. Yani you are being vindicated even when you are being implicated.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo pia yamekuimplicatia tu, yani mpaka mtu akikuangalia. Bali unajua kuna vitu unaweza kudanganyiwa hii mpaka uhame hii town. Kabisa wewe. Saa hii tu askari wa DCI kuja sema na nimekufananisha na yule mtu mwenye alibomoa duka mahali fulani. Huwezi ngoja. Na sasa hivi ukimwangalia kwa kiuno hapa iko kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can be vindicated even in your problem. You can be vindicated even at the place of your work. Mahali penye hata wanasema complication will just arise, uvutwe kazi. God is going to cause a vindication. Why? Because he is the one who is going to vindicate you, not yourself. Ndio maana kuna vitu sio za kujitetea.
Saba.
Kwa nini Sunday huko kwa job? Wewe unajibu tu kwa njia rahisi, kwa sababu nilikuwa nimeenda kuabudu. Final. Kwa nini Wednesday ulitoka job mapema? Because I was going to pray. Let the vindication be of the Lord. Mumesoma hiyo verse pale mwisho anasema nini? Declares the Lord.
Declares the Lord.
When the Lord says, yeye akisema amemaliza.
Amesema.
What else are you worried about? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu tumalizie mahali penye tulikuwa in Numbers. Wakati Musa alikuwa amepambana sana na mambo ya vile samaki zinaweza shikwa bahari yote. Reverend Susan, wewe umekuwa Mombasa juzi. Hiyo bahari yote tu ile ulikuwa unaiona, unachungulia uone mwisho samaki zikishikwa huko zote hata haziwezi lisha watu bilioni 1.
Kula mshindwe.
Lakini Musa baada ana doubt hiyo kitu, anasema hata bahari bwana hii naona hapa zikishuka zote, jameni zitatosha. Wacha nimalize verse 23. The Lord answered Moses, is the Lord's arm too short? Mkono wa Bwana ni mfupi sana. Now, let me give you a revelation. In every situation that you are in and you are doubting whether God will come in or not, God cannot even appear. God will stretch a hand. Bwana Yesu asifiwe. Pale tu penye huwa unasema mimi mzee hajawahi ruhusu niende maombi nirudi saa 1. Akienda kuongea anapatanga mkono umenyooshwa pale. By the way, I don't know who are with us tukiwa mkutano wa tarehe 1. Nyinyi muende mpate Susan kama mtu anataka kuwatch hiyo clip iko kwa YouTube ya mama. Mwenye alikuwa anahubiri alikuwa anasema mzee yake alikuwa kina shida. Alikuwa anajificha kuenda church. Unasikia hivi? Yaani kwa sababu lazima aende church, lazima aende ushirika, anafunga mtoto kwa mgongo, anatoka na kikapu ya kwenda sokoni kama mwenye anaenda sokoni na anaenda anachapa masaa mawili wapi? Ushirika. Alihepa hepa tu kwenda church kwa sababu hakuna vile angeweza kuenda kanisani. Anasema kwamba ikafika mahali mzee wake alipogundua huwa anaenda church, akamrusha nje, akamfungia nje na mtoto. I love the testimony of that woman of God. Anasema alinyeshewa nje kwa mlango mpaka majirani wanakuja wanamwambia, jameni, si ukuje kwa hii nyumba ujikinge. Yeye akakataa nje kwa nyumba. Aliongea kwa ndimi na kuimba kwa mlango hapo nje, akanyeshewa karibu 3 hours mpaka mzee wake akafungua mlango. Na alipofungua yeye hakuenda kujitetea, alienda kuendelea kuimba na kuomba.
Anasema within no time mzee wake alijipata tu ameanza kuchapa power kwa hiyo nyumba.
Chini.
Akijaribu kusikiza nje, huyo mzee yake anasikia kila nyumba kwa hiyo ploti people are praying. Watu wanashughulika na kupika, hakuna jiko iliwashwa ama stofu. Kila nyumba ilikuwa inaomba. Wewe mzee yako tu anakuuliza tu swali, ulikuwa wapi? Mpaka unaogopa kumwambia nimetoka church. Unaanza kutafuta ujanja, unajua wewe dada yangu, oh sijui alikuwa amesema nini. Oh, hey my friend, vindication is not for you. It is the Lord who will vindicate you. And the hand of the Lord is not too short. Kwa nini tunashuku sana mkono wa Bwana? Biblia inasema is the Lord's hand too short? Now see if whether or not what I say will come true for you. Yaani Mungu akataka tu kupea Musa assurance. Na Mungu anakupea tu assurance leo. Wewe anza kujifikiria na kujiuliza ni vitu gani zenye umekuwa ukikwama, haujawahi jua namna ya kuzifanya. Ukijaribu kufanya unaona ni kama haiwezekani. Kwa hiyo tu kama Mungu kweli unamsikia sauti yake na amesema inawezekana, Biblia inasema kwamba kwa hii njia sasa nataka mjaribu. By the way, this is one way ambao nimekuja kugundua tena kwa Bible, Mungu ameruhusu tumjaribu. Ya kwamba wewe align na mambo yake na ukubaliane na chenye amesema, uone kama itafanyika ama itafanyika. Kai. You know, when I was reading the book of Haggai chapter 2 this morning, nimeamka saa 10 nikaanza tu kusoma tu. Nikaangalia mahali penye anasoma, anasema in verse 9 ya kwamba the latter glory. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are things, wapendwa, let me just read for you. There are things ambazo ukishajua mambo ya Mungu hata utahangaika. The glory of this present house will be greater than the glory of the former house. But then this was ringing in my mind. Unaona ile utukufu mnaona hapa, ile kudansi mnadansi mkikuwa hapa, ile mambo mlikuwa mnaona mkiwa hapa, wakati tutasonga tu tuingie hapa, Mungu ameshatuassure. Anasema kwamba the glory of the present house. Sasa tukishahamia tu hapo, tutahamia tu hapo na tunaanza kupata tu mambo mazuri tu baada ya kutoka mahali ambapo tumetoka. Na hata nyinyi mmejua vile tulitoka kule, the glory has just changed. Ukiangalia unaona kuna vitu zinafanyika. So every step that we will be going, hapo mahali papya tutakuwa tunaingia tu kwa utukufu wa Mungu. Inasema nini? Says the Almighty God. You know, niliposikia mwenye anaongea ni the Almighty, nikajua hakuna linaloweza mshinda. Kai. Huyu sio Pastor Martin amesema sasa. Sio MP. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haggai 2.
And in this place I will grant peace, declares the Lord.
Amen. Amen. Almighty.
By the way, let me tell you, hata kama mnang'ang'ana kutoa pesa ya rent hapo, unaona hapo, hata hamtang'ang'ana. Sasa kama uko na mbinu yenye unaweza fanya, anza kuombea hapo mahali kujengwa. Kama kazi yako iko inabamba ukiwa hapa, we are now going to a place where it will just bamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If your spouse has never come to church, wacha tu tujenge hapo uone. Atakusindikisha hivi afike hapo kwa gate aseme, nimeona tu acha nikae kae hata kama ni masaa mawili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni masaa mawili, na akiingia hivi anakuja kupata kwa vile raha iko pale na utukufu, sio masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikaa hivi tukipata ibada mkienda huko anakuambia, na hiyo kanisa yenu ni poa. Yaani there are things that will just start happening because the one who has declared this is the Lord Almighty. So wapendwa, there are so many verses that I can read in the Bible zenye zinamalizika zikisema now says the Lord or declares the Lord. Lakini I want to give you a challenge. Just go get your Bible. Read your Bible. Every verse that you get and the Lord is speaking at the end akisema ni yeye amesema, embrace it.
Itakusaidia sana mawazo yako, hata utawaza vile umekuwa ukiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kisi Mungu wa amani awabariki. Awasaidie tu kwamba kila jambo ambalo utajua ni Mungu amesema na lifanyike katika maisha yako. Because there are so many things that God has said, lakini haijawahi fanyika. Na hayo mambo ambayo ameyasema yako meant kufanyika. I'm just praying that today, going forward, utachukulia kila jambo Mungu atalisema kwa neno lake na uzito.
Amen.
Utaliamini, utaanza kulitenda. I wish, bado tu ninarudia, I wish wengi tungekuwa tumesikia injili ya mchana wa leo. Yaani hata kuna ugonjwa inakusumbua, unaamua tu unasema kama ni hii ugonjwa yenye imeniweka chini leo, ninaamuka, ninaanza kutembea na nitaanza shughuli zangu polepole, nitaanza kukataana na magonjwa haya, hayatakuwa sehemu ya maisha yangu. Walk faith, because it is the Lord who has said that by his stripes you are healed. Sitamaliza kumention hayo yote, tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Nataka tu nikupe nafasi hata kama